Wote si hapa ni wasanii na tunajua kilichotuleta ni nini, japo hatujafahamu madhumuni ya kilichotufikisha hapa, lakini kinachotuleta kila mtu anajua. No, labda ni wasanii kwa sababu tunaenda kuonana, tunaenda kuzungumza, lakini dhumuni au lengo la sisi kuwa hapa nafikiri hakuna mwenye anakifahamu, ni kulisi. Sawa, mgeni ameshafika, ni neema pia, tunashukuru Mungu. Sijui kama kuna mwenye anamfahamu.
Naitwa Musa Abema Charles, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated Asbel. Ni shirika la jamii, shirika la vijana, shirika la vijana ambao wanafanya kazi kwenye vitengo tofauti tofauti, na nipo sasa hivi katika jiji la Bujumbura, jiji ambalo lipo karibu sana na jiji la Uvira. Tupo katika nchi ya Burundi na lengo na madhumuni ya kuwepo hapa ni kuja kukutana na wasanii wenzetu, wasanii wenzangu, waigizaji wa filamu. Nikwambia kwamba sasa hivi unaangalia hata rais wetu aliweza kuwa hapa Burundi. Watu wafanya siasa wanakuja Burundi, wafanya biashara wanakuja Burundi, wanafanya ushirikiano. Sasa kwa nini waigizaji wa filamu wasifanye ushirikiano? Nini tatizo? Ni moja kati ya vitu ambavyo tumevijadili sana kwenye kikao hichi na tumefika tamati na kukubaliana kwamba wasanii wa filamu nchini Burundi watashirikiana wasanii wa filamu nchini Kongo. Ina maana Burundi na Kongo, Uvira, Fizi, Bukavu, Goma. Sasa tumeamsha ushikamano, tumeamsha ushirikiano. Niombe tu mafans wote wanapenda filamu za nyumbani, ni muda wa kusapoti vijana. Nishukuru uongozi wangu, management ambayo tuko tunaitengeneza, at least tufanye kazi kubwa. Tuna mpango wa kufanya kazi Tanzania hivi karibuni. We need support. Kaka Kamu kutoka USA, Canada, tunahitaji support yako. Dada Azina binti Zakaria, tunahitaji nguvu zako. Kaka Matias Aganzi, tunaomba support yako. Kiongozi Mbaruku, tunaomba support yako. Kikubwa ni kwamba tunaomba wasanii wa filamu, waigizaji waliopo Uvira na waigizaji waliopo hapa Burundi, tunaomba ushikamano, tunaomba ushirikiano ili hali hii ipate kudumisha. Nadhani wote mnajua kwamba Uvira ipo karibu na Bujumbura. Kwa nini tusidumishe ushirikiano? Kwa nini tusifanye kazi za pamoja? Ndio maana leo tumekutana na watu kutoka Rumonge, Bujumbura na sehemu zingine za Burundi ili kujadili ni aina gani ya muungano, aina gani ushirikiano tutakaofanya ili at least tudumishe filamu zetu kwenda mbele. Asante na washukuru sana.
Kwa majina naitwa Amisi Sadi, wengi wanapenda kuniita The Way Melody. Ni mwigizaji vile vile ni director kwenye mambo haya ya filamu. Leo tumekutanishwa hapa, tulikuwa katika mkutano mkubwa ambao tulikuwa tumepata ugeni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tulikuwa hapa kuongelea mambo mengi tu. Kiukweli tulifurahishwa, tulipokelea vizuri ujumbe huu. Lengo likubwa la mkutano huu ilikuwa ni kuhamasisha na kukutanisha nchi hizi mbili kufanya kazi kwa pamoja, kuwa na ushirikiano katika tasnia hii ya filamu. Kiukweli tumekubaliana na tumehafikiana, mambo yako vizuri, yako sawa. Ugeni wetu umetufafanulia mambo mengi, exactly tumeelewa. Leo tumefurahishwa sana sababu kiongozi Abema ndiyo mtu alitukutanisha kutokea AC Company. Ni kweli amefanya jambo jema, sababu ni moja kati ya ndoto za watu, lakini kukutanisha watu kama hawa ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa. Kiukweli tumefurahishwa, tumependezwa sana na jambo hili, na tunamwombea tu Mungu aendelee kuwa na moyo kama huu, kwa sababu ndio kitu kikubwa kukutanisha watu, kufanya kazi hizi ili ndoto zetu zifike kwenye malengo. Mimi ni msanii, natokea mkoani Rumonge, naongoza kule filamu na bodi ya filamu mkoani Rumonge. Kiukweli filamu kwetu inaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, yanaenda vizuri.
Mimi naitwa Mnezero Emerine, ndo jina la nyumbani kwa baba na mama, lakini wengi wamezoea kuniita Meme. Ni mzaliwa wa hapa hapa Burundi. Kazi yangu kubwa ni mwana sanaa. Kwanza ni kitu cha furaha sana, maana nikizani ndo mara yetu ya kwanza kukiona hichi kitu.
Niseme kwanza nishukuru sana uongozi wetu wa AC Company kuona umejitolea kutoka Kongo mpaka hapa Burundi kuja kuonana na watu kama sisi hapa. Ni kitu cha furaha sana. Kwangu mimi nimefurahi sana. Yeah, tumekubaliana kuwa tutafanya kitu ambacho ni muungano kati ya Kongo na hapa kwetu Burundi. Ni kitu ambacho tumekikubali kwa moyo wetu mmoja, tena tumekifurahia sana. Kwanza binafsi nimempenda, ni mwanaume mzuri, kiuso mpaka kwenye roho ni mzuri. Asante sana, namshukuru sana and moyo wake ni mzuri sana.
Kwa majina naitwa Mugisha Lidi, lakini katika sanaa nazoea kutumia sana jina la Fidiat Simba. Hilo ni jina langu ambalo nalotumia kwenye sanaa.
Tuambie kwa kifupi kuhusu leo.
Kiukweli kwanza najihisi furaha na nampongeza kiongozi CEO wa AC Company ambaye ndo Abema Charles kupata fikra ya kukutanisha watu kwenye mkusanyiko kama huu wa kuhitaji kuunganisha sanaa ya Burundi pamoja na Kongo kwa ujumla. Ni kitu bomba sana na nimekipenda. Niseme kwamba siku zote huwa natumia kauli na nimetoka nayo toka nyumbani kwamba umoja kwa pamoja tunaweza. Leo tumezungumzia vitu muhimu sana ambavyo cha kwanza tulizungumzia kuhusu kazi ambayo insha Allah itakwenda kufanyika na inatakiwa iwepo na sapoti. Pia tumezungumzia jambo kubwa la kuhusu mshikamano. Ni kitu kizuri, kitaleta manufaa kwa yule ambaye labda atakipuuzia, lakini na imani kiupande wangu mbeleni huko kuna matunda mazuri.
Ujumbe kwa wasanii wa Uvira.
Ujumbe kwa wasanii wa Uvira, kwa sababu kwanza ni ndugu zangu na wasalimu, alafu kitu cha pili wazidi kuwa na moyo kama huyu huyu, na imani ujio wa Abema Charles si mwenyewe, labda alikusanyika na wenzake pakawepo fikra na kumwagiza mjumbe ili kuja kutufikishia. Wawe na msimamo kama huyo wa kuwa na umoja.
Kwa jina naitwa Don au kiurefu unaweza kuniita Nkeshimana Donas, lakini kistaa napenda waniite Don. Kitu kinileta hapa leo Bujumbura ni muungano wa kuunganisha wasanii katika hizi nchi mbili au tatu na zaidi ya hizo. Na mimi nimefurahi sana kuona mtu aliyoandaa hivyo amefanya kitu kizuri sana.
Na unaambia.
Unajua kwamba wanasema bila muungano kazi haiwezi kufanyika. Wengi wanasema kwamba ukiwa na kuni moja kuivunja inakuwa ni nyepesi, lakini unapokuwa na kuni nyingi kuzivunja inakuwa ni vigumu. Sasa sisi tunaomba watu wote wajisikie kuwa muungano ni kitu bora sana, kutokana kinaleta maendeleo mazuri ya binafsi na kinchi. Hicho kitu kinaumiza sana, kwa sababu katika uchumi filamu ilikuwa inatakiwa iingize uchumi katika nchi. Zipo nchi sana zimeendelea kutumia uchumi wa filamu. Tunaomba sana watu ambao wana miradi, wana pesa wawekeze katika filamu, kwa sababu watu wengi wanawekeza katika sanaa ya mcheza mpira. Wanapowekeza kwenye sanaa ya mcheza mpira, wanasahau kuwa filamu napo ni kitu ambao bora na kinaweza kuingiza uchumi katika nchi. Tunaomba sana wenye vipaji na wenye pesa waingize katika mfumo wa kisanii.
Naitwa Moses Sabin, ni actor Buja Move. Leo tulikuwa na kikao kimetujumuisha wasanii toka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi, na tulikuwa na uongozi pia unaotokea nchini Congo, AC Company ikiwa chini ya CEO Abema Charles, na tumezungumza mengi, tumeweka sawa mambo mengi, so tuombe tu Mungu aweke wepesi katika haya. Of course mtaenda kupokea kazi nzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu ataweka wepesi pia.